Harmonize anaweza kapata tunzo ya kuvuta sigara. Harmonize anaweza kapata tunzo ya kuvuta sigara. Ya. Utakuwa unakohoa tu. Ya.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Unamuonaje meneja Dingano wa Konde?
Na mimi ninachotaka kuzungumza kwamba mimi naamini Konde Gang itakufa.
Konde Gang?
Itakufa.
We.
Sababu Dingano fedha hana. Amuwezeshe Hamo. Kinachotakiwa Dingano amuwezeshe Hamo. Umeelewa? Sasa kama atakuwa amwezeshe Hamo, unafikiri kwamba Konde Gang itafika wapi? Nyimbo zote anazozitoa Hamo, yeye Dingano anasifia. Anasema nyimbo iko okay, nyimbo haina tatizo. Harmonize anaweza kapata tunzo ya kuvuta sigara. Harmonize anaweza kapata tunzo ya kuvuta sigara. Mimi na hakika kabisa kwamba atapata tunzo ya kuvuta sigara.
We.
Tunzo ya sigara Hamo atapata. Harmonize atapata tunzo ya kuvuta sigara, sio tunzo ya kutoa nyimbo. Nyimbo anazozitoa ni za kawaida, hazina mbele wala nyuma, hazina power. Yaani watakaopata tunzo mimi naamini kabisa watakuwa katika kambi ya Wasafi. Watakuwa Wasafi kule. Ya. Utakuwa unakohoa tu. Ya.
Kwa hiyo meneja naye huenda kaanza kukohoa.
Atakohoa tu. Ya. Yaani itakuwa ndio hivyo yani. Hamo alichota mashabiki ambao walikuwa kwa King Kiba, sawa, akawachota, sawa, wakakaa kwake na ndio wako naye mpaka leo. Then wengine wanaangalia kabisa kwamba hizi nyimbo anazotoa zenyewe hazina power, hazina nguvu, hazina mbele wala nyuma, nyimbo sio nzuri. Sasa utafanyaje? Hamo hawezi kupata tunzo katika nyimbo zake anazotoa kwa vyovyote vile. Power inayotakiwa ni watu waziangalie kwenye ma TV, waziangalie kwenye mtandao, kwenye YouTube, kwenye Instagram, wazisikilize kwenye maredio. Umeelewa? Lakini hawazisikilizi, hawaziangalii Hamo hawaziangalii nyimbo zake.
ngoma za Hamo.
Sasa kama hawaziangalii, hiyo tunzo ataipata kwa nani? Ataipata kwa nani? Hakuna msanii wa East Africa anayeweza kwenda kuwahonga Waarabu, kwenda kuwahonga pesa wazungu, hawapo. Na wala huwezi kwenda kuwahonga wa Afrika. Una pesa za kwenda kuwahonga wale wa Afrika ili wakupe tunzo? Yaani wakupe respect ambao hawaangalii viewers ni wangapi. Yaani hawaangalii kundi la watu linaoangalia nyimbo yako unaitoa, iwe kwenye TV iwe kwenye redio. Sasa Hamo hamna kitu.
Konde Boy?
Hamna kitu Konde Boy, hamna kitu.
We.
Konde Boy hakuna kitu, Konde Boy hamna kitu.
Hamna lolote.
Yaani aangalie katika nyimbo anazozitoa, hakuna nyimbo ambayo ina move hata moja.
Ya Harmonize.
Ya Harmonize nyimbo gani ambayo inamfanyia vizuri, anapata viewers milioni 1, milioni 2, anapata viewers 500,000, 600,000 ghafla. Apate wapi? Apate wapi? Angalie nyimbo ya Rayvanny na viewers wangapi sasa hivi na watu wangapi wameiangalia?
Mimi ndio tembo mimi.
Anajiita mitembo. Ya. Yaani yeye ni masigara tu, moshi mwingi ndo anachokijua labda.
Masigara.
Na kitu kingine ambacho nachokuzungumza kwamba huyu ambaye ni meneja wake, meneja Dingano, sawa. Baba, mwambie aache sigara, mwambie aache sigara. Mimi nahisi kabisa tu inawezekana bia sasa hivi amepunguza au ameacha kunywa bia. Sio mlevi sasa hivi. Hamo sio mlevi sasa hivi, amepunguza. Sawa, aache na kuvuta sigara ili akili ikae sawa, ili atoe nyimbo ambazo zitakuwa na move kidogo at least, kwa sababu watakuja kupata tunzo wakina Mbosso, watakuja kupata tunzo akina Zuchu, watakuja kupata tunzo akina Rayvanny, ndio wanapata tunzo, akina Diamond ndio watapata tunzo. Sasa yeye atakuwa anafanya Bongo Flava nyimbo gani? Atakuwa na nyimbo gani?
Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba meneja Dingano ni meneja ambaye ana kiburi sana. Wewe unaonaje?
Umekuwa kiburi, umekuwa na majeuri ambayo yani hatufikirii kwamba sijui inakuwaje, sijui hata umechanganyikiwa nini.
Kwa hiyo meneja jeuri.
Yani meneja Dingano wewe ni jeuri na sijui kwamba umechanganyikiwa na nini. Wewe kinachotakiwa kwamba uangalie kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Then kinachotakiwa sasa hivi Dingano, acha mambo ya dharau na jeuri, acha mambo ya kiburi. Full stop. Yani kwa namna moja ama nyingine jaribu kumzuia ndugu msanii wako Hamo asivute sigara. Aachane na habari za sigara bwana. Sijawahi kuona meneja mwenye kiburi kama wewe Dingano.
We.
Sijawahi kuona.
Kwa hiyo meneja Dingano jeuri.
Meneja Dingano jeuri, na mimi namwambia kwamba brother, jeuri sio nzuri. Jeuri mwisho wa siku sasa ndo inakuja wewe ndo unakuja kuiaffect kwamba Konde Gang inakufa.
Konde Gang inakufa kwa sababu unashindwa kumwelekeza afanye nini huyu Harmonize. Sawa, afanye yapi ili aweze kufanya kwenda mbele asirudi nyuma. Sasa wewe Dingano kama meneja, wewe jeuri, wewe kiburi. Sasa tunashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho unataka kifanyike.
Lakini wengi wanampongeza meneja Dingano.
Hakuna anayempongeza. Mimi sidhani kama wanampongeza watu wawili watatu then, lakini kundi la watu wanalalamika kwamba Dingano ni jeuri, Dingano ni kiburi. Sasa kitu kama hicho Dingano lazima uelewe kwamba wewe unajiita meneja au wewe ndo meneja wa Konde Gang. Sasa unakuwa kiburi kwa vipi? Unakuwa jeuri kwa vipi? Unakuwa na dharau za vipi? Zili zisaidie nini? Ili watu waendelee kuiangalia Konde Gang au waendelee kuangalia nyimbo anazotoa Hamo ama inakuwaje? Na ndio maana unaona kila siku wewe unajaribu kumkingia kifua, lakini anashuka Hamo, anashuka Hamo, anashuka, anatashuka zaidi, kwa sababu wewe huwezi kuzungumza ukweli kwamba Hamo bwana ameenda kutoa nyimbo ambayo nyimbo haina mbele wala nyuma, nyimbo hii ilitakiwa asitoe, ilitakiwa atoe nyimbo hii na kadhalika. Haufanyi vitu kama hivyo. We kazi ni kukaa kumsifia, hata kama anavuta sigara unamsifia, anapiga kelele yo yo wewe unamsifia. Sasa kitu kama hicho wewe unakuwa jeuri, inakuwa so fresh yani. Hey.
Mambo ya meneja Dingano hiyo.
Mambo ya meneja Dingano sio kabisa yani. Ndio maana tunasema meneja Dingano wewe pesa una, wewe huna mtaji kabisa. Ndio maana unaona Konde Gang anazidi kushuka kila siku. Ameondoa wasanii wote, wasanii wote kawapiga chini. Mtu anabaki pale mguu ndani mguu nje. Ibra. Ibra ataondoka pale. Sasa Konde Gang mimi nakushauri kwamba Ibra huyu hawezi kubaki. Mimi nadhani mtamuondoa.
Sawa, tumezungumza mambo mengi sana kuhusu meneja Dingano wa Konde Gang. Sasa ningependa umpe neno moja meneja Dingano afanye kitu gani ili msanii wake afike kimataifa zaidi.
Mimi ninachotaka kuzungumza, nataka kumshauri meneja Dingano, meneja Dingano. Sawa. Kama kweli wewe ni meneja Dingano na una fedha. Haya sasa, nyimbo atakazozitoa Hamo, nyimbo atakazozitoa Hamo kwa sasa zisimamie. Hakikisha anatoa nyimbo kali na then ziweze kufanya vizuri na aweze kuiwania tunzo ya aina yoyote, na yeye aweze kupata kitunzo cha aina yoyote. Sio miaka 5 sasa inakwenda hajapata tunzo hata moja. Sasa atapata tunzo vipi? Aweze kutoa nyimbo ambazo wewe Dingano unazisimamia na ziweze kutoka nyimbo ambazo ziko okay, ziko safi na zinaangaliwa na watu wengi, na YouTube watu wanaiangalia, Instagram watu wanaangalia, sawa, viewers ni wengi. Sawa, hakikisha viewers ni wengi watakaoangalia nyimbo ya Harmonize.
Bwana, pamoja sana Bakari.
Fresh bwana.
One love.
Poa.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.